Bill 2026 imekuja, na hiyo finance bill ambayo imekuja na 2020, finance bill 2026, hiyo maneno iko kwa hiyo finance bill ni ya ajabu, nakwambia. Tumeongeza kodi mpya ya wauzaji wa mitumba. Serikali inataka kufupisha muda wa kuripoti kwa kila mwaka, badala ya kuwa na miezi 12 wanataka tuwe na miezi 10, eti tunaripoti mwisho wa nne, mwezi wa nne, na mambo mengi. Ushuru mpya umeletwa kwa simu, digital activities and so on. Hii maneno yote unaweza kuona hakika ni kwamba serikali haina nia ya kupunguza gharama ya maisha na haina nia ya kupunguzia Wakenya mzigo. Lakini mimi ninaelewa kwa sababu nilikuwa kwa serikali, lazima watafute pesa ya kumanage nchi, kwa sababu hii serikali imetoka kwa program ya IMF, na Wakenya wanahitaji wajue kwa nini hii serikali imetoka kwa program ya IMF. Mimi unajua nilitoka World Bank last year, ninaelewa hii maneno very well. Wametoka kutoka kwa program ya IMF kwa sababu wamekataa kufanya audit ile IMF inawaambia wafanye. Kwa nini wanakataa kufanya audit? Wanajua wameiba, hawataki audit. Kwa sababu kama wangekuwa wanataka audit, wewe nikwambie, hata wewe kama uko kwa kanisa, tuseme PAG Shamaho, wewe ndio msimamizi wa mambo huko, waambiwe sasa tufanye audit ya ile sadaka inatolewa. Kwa nini unakataa? Na ni sadaka, lazima unajua umemekula na wale wako huko. Sasa hawa wamekataa audit. Kwa sababu wamekataa audit, IMF wametoka kwa program ya IMF. Sasa kutoka hapo hawezi kwenda kunegotiate concessional facility ya kuendelea kubridge ile gap wako nayo kwa budget sahi. Kubridge hiyo gap kutafuta sijui 2 trillion, I don't know how much money wanataka kutafuta, wanatafuta hiyo pesa yote kwa taxation, kwa ushuru wa mwananchi. Jamani, mimi hata wao wanajua hawezi kupata hivyo. Kwa hivyo tunaendelea na mjadala kama viongozi wa upinzani. Sikuwezi kusema hapa, lakini tuna mpango wa kuweka haya maneno yote pamoja. Tutaanza sasa mjadala wa kushirikisha wale viongozi wengine na sekta zingine za Kenya, tuone vile tukiendelea kwa hii June, vile sisi tunaweza kuanza kuwasiliana na hii serikali.
Labda daktari, kando na kutoa serikali makosa, una mpango upi labda ukipata nafasi ya kufufua uchumi wa nchi hii?
Mpango wa kwanza ni kuongoza serikali ya kuaminika, kukomesha wizi, namba moja. Namba mbili ni kukomesha utumishi mbaya wa pesa za serikali. Wastage, yani ile wastage ya hii imefika ya ajabu. Wakati tulitoka serikali 2022, tulikuwa kwa serikali, I've given this example before, our budget for State House was 4.8 billion. Imekuwa mara nne, imeongezeka mara nne, quadruple, 17 billion. Nyinyi mmesikia kuna upasuaji unafanyika State House? Ama kuna shule hapo inafanyika? Wastage na hii na pesa ya kuhonga, ukiangalia wakubwa wa serikali vile wanaenda, vile pesa ya serikali inatumika kuhonga na mambo kama hayo. Unajua, ukikomesha ufisadi, ukomeshe utumishi mbaya wa pesa za serikali, hizi wastage, upunguze hii serikali kubwa tuko nayo saa hii, tunatoa, the government, the president almost has advisors on love and hate. He has advisors on everything, so on. Ameajiri kila mtu, almost, as I said, almost has advisors on love and marriage. Huko wote wako kwa serikali wanalipwa pesa za serikali. If you reduce all this wastage, first of all, utakuwa na pesa ya kutosha kuweka katika sekta za muhimu za Jamhuri ya Kenya, sekta ya elimu, sekta ya afya, na utakuwa na pesa ya kutosha kuanza kuingia katika area ya kusaidia sekta zinazotoa mazao zaidi kama kilimo. Utakuwa na pesa ya kutosha kuanza kuangazia mambo ya mbolea, vile mbolea inaletwa katika Kenya hii. Na pia ukikomesha ufisadi na upigane na hizi cartels, the agriculture sector will open up and, you know, business, some towns in Western Kenya, it's called Shibale. Shibale. They are almost dead kwa sababu the economic activities that used to be there ilikuwa mambo ya Sukari na mambo kama hayo. Sasa hasa macartel wanaingia huku, ukianza kuimport sugar unaenda kurepackage huko, hakuna economic activity inaendelea. Yet actually nimeangalia the other day as I was even preparing for this interview, I looked at a report that was done by I think Tegemeo Institute or one of those institutes. The projection that if the sugar sector is working in its optimum and they supported effectively, it could create up to 150,000 jobs. Ukienda now if you extrapolated, ukienda chini katika kila sector, once you have removed the cartels, you have sorted the problem out, you have created employment. Government creates employment through public policy and good policies that are facilitative. Serikali yenyewe haiwezi kuunda kazi, inaunda kazi kupitia kwa usimamizi wa uchumi na mambo kama hayo. Sasa ukitoa ukora kama huo wote, kwa hiyo si sasa viwanda vitakuwa, alafu sasa wataajiri watu. That is how it's supposed to go. Sasa ile shida tuko nayo, it's like you have someone hapa kwa shingo, hapa juu kwa neck, umefunga wire around, kwa sababu wakubwa ndio wanapoteza pesa, ndio wanaiba, ndio wanapora, ndio wanatumia pesa vibaya. Sasa the rest of the country is starved of oxygen.
Daktari Fred Matiang'i, katika muungano wenu wa United Opposition, je, mna mbinu zipi kuhakikisha kwamba mnatoa mtu mmoja ambaye atakabiliana na Rais William Ruto ambaye ameonekana akisema wazi kwamba upinzani hamna ajenda, hamna lolote, hamjielewi?
Yeye ndiye anajua hatujielewi. Hiyo ni mambo yake, lakini ngoja nikwambie tu ukweli, tutakubaliana. Unajua hii muungano wa upinzani ni safari, ni kama safari ya ndoa. Unajua safari ya ndoa huwezi kuifanya wiki moja ama wiki mbili, inachukua muda. Tunaongea sisi wote, tunazoeana, tunapanga mikakati yetu. Unajua kila mtu ana maono yake, vile anataka kufufua uchumi, vile anataka kuendesha serikali. Hayo yote tutayazungumzia polepole mpaka tutakubaliana mwishowe. Mimi nawasihi Wakenya wasiwe na haraka, na najua wale ndugu zetu wako kwa serikali wanataka tuwe na haraka sana, ili tuende tuseme nimetaja mtu ni fulani and so on, alafu anze sasa porojo na shida na mambo kama hayo, ili sasa tusambaratike. Hiyo ndio mpango wao na maombi yao. Na sisi sio wajinga hivyo. Tuko na mpango, tunataka kuenda hii safari polepole. Tunazungumza sisi wenyewe na hatuzungumzi kwa magazeti kila siku eti tunaenda huku kuzungumza kwa press conference huku, eti mtu mkipanga mambo yenu, uhusiano wenu Lydia, ukipanga mtu na mchumba yako na mnataka kupanga maneno, hii ni maneno unaenda kupanga pale kwa redio, si unaenda unaongea pale. Tunaongea kiplani, sisi pole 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 tutakuja kukubaliana. Na unajua kuunda serikali ya mseto sio kitu rahisi. Uliza Wajerumani ama Waisraeli wale ambao wameunda serikali za mseto huko mbeleni, inachukua muda. We are a complex country with complex interests and so on. Tunataka kuzungumza na kila mtu polepole pole. Na mimi sidhani eti hiyo ni kitu utafanya kwa mwezi mmoja ama miezi miwili. Tutaenda kwa hiyo safari polepole pole, lakini na matumaini makubwa, kwa sababu wakati tunazungumza na wale wenzangu, tukiongea nao, unaona kila mtu, number one, tumeelewa nia ya Wakenya. Nia ya Wakenya ni kwamba tuungane sisi wote, wacha hata mambo ya upinzani, that Kenya is a united country. Tuungane sisi zote. Wakenya hawataki tugawanyike kwa misingi ya kikabila na mambo kama hayo, kwa sababu shida zetu hazibagui kabila ama jinsia na mambo kama hayo. Namba mbili, Wakenya wanataka safari hii kwa sababu wameumia vibaya sana na serikali ya udanganyifu, uongo, kudanganywa kila siku. Wanahitaji tuunde serikali ya kuwazungumzia na heshima, kuwaheshimu na kusema ukweli vile huko. Hata sera zile tutakazozitoa kusema sasa hii ndio platform yetu, tumekubaliana na tumeongea, ndio hii, itakuwa ile ya kuaminika. Watu wanasema hakika tumesema hiyo, na hatutatoa maneno 20 ama huku kudanganya wananchi. We are synthesizing our thinking and planning. We will come with a very precise agenda vile tunataka kwenda mbele, tunaizungumzia hayo maneno ya kiongozi wetu wa taifa kusema vile anavyozungumza. Sisi tunaheshimu viongozi wengine, tunamheshimu hata yeye kama kiongozi wa taifa, lakini Wakenya wote waelewe kwamba unajua sisi sio serikali, kwa sababu hatutarajiwi kuwa kwenda kujenga barabara ama kusimamia sekta ya sukari Kenya, kwa sababu sisi sio serikali, sisi ni upinzani. Kazi yetu ni Kusaidia Wakenya na wale watu wengine kuelewa. Tukiuliza maswali nini kilifanyika Miwani, hiyo ndio kazi yetu. Wale walipora waliiba ambao wanatudanganya hapa kusema eti oh, waliuzia sijui nani mtu ambao hawajui, ndio wanahitaji kueleza Wakenya. Hiyo ndio kazi yetu. Lakini kule nyuma tukimaliza kuuliza maswali, na sisi tunajipanga hapo nyuma tuseme kama sisi tungekuwa kwa serikali hatuwezi kufanya privatization vile imefanywa. Mimi kama ningekuwa rais, ningehakikisha kwamba nimefuata ile sheria ya privatization vile inatakikana. Wakulima wa miwa huko Western Kenya na wafanyakazi katika viwanda hivyo wanapewa share yao katika privatization, kwa sababu hivyo ndivyo sheria inasema na mambo kama hayo. Kwa hivyo tutakubaliana, tunaendelea kupata uzoefu na kujuana vizuri na kujenga uhusiano wetu. Tutafika mahali ya kuelewana. Lakini mkikumbuka hata wakati ule wa mwaka wa 2002 Mheshimiwa hayati Rais Mwai Kibaki na hayati Mheshimiwa naibu wa rais wakati huo Kristo Amin Wamalwa Kijana na wengine akina Charity Ngilu waliamua hayo maneno miezi kama miwili ama tatu kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo tunaenda polepole, tutafika. Ni safari na safari iko na shida zake, lakini sisi tunaamini tutafika.
Kuna wale ambao wanasema wewe na gavana Natembeya mshaweka hiyo network, wewe rais, gavana Natembeya kuwe naibu wako, alafu hata kama bado mtaelewana huko mbele, mkuje pamoja muongee, mkuwe na tuseme mtu mmoja. Personally, wewe agenda yako kuu kwa Wakenya ni ipi? Hayo masuala mawili.
Well, wakati mwingine watu wanasema na ninawakubalia kwa sababu najua sisi tuliamua tutakuwa demokrasia na tutakuwa demokrasia ya vyama vingi. Kwa hivyo maoni ya Wakenya wote inakubalika. Hata mimi wakati mwingine naenda mkahawa pale kununua kahawa, napata Wakenya wananiambia oh, ingekuwa hivi, ingekuwa pale, mfanye namna hii, wewe huyu akue hivi, huyu akue rais, huyu akue naibu, huyu akue namna hii. Na and you know that is the health of democracy. Mimi napenda hiyo sana, sababu najua Wakenya sasa wana maoni vile serikali wanataka serikali yao iundwe. Hiyo ni mambo mazuri sana, lakini